Utaenda kwa Allah, ni vigumu mtu kufanya madhambi. Lakini leo ukipita kwenye nyumba nzuri, mashallah, one day yes, one day yes, iko siku na mimi nitapata hiyo. Ukiona gari imepita nzuri, vijana mnasema nini? One day yes, watamani iko siku nayo utakuwa nayo. Ukiona jeneza unasemaje? One day yes. Kwani wewe hufi? Sema one day yes. Ni safari ya uhakika. Kullu ibni untha wa in talat salamatu yawman ala alati hadhbai mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke hata aishi muda mrefu salama salmin, iko siku atabebwa kwa chombo chenye mbao, jeneza. Fa idha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Ikitokea siku kabeba jeneza katika mabega yako, ujue ya kuwa jeneza linarudi, linasubiri mwingine. Iko siku na wewe utabebwa kama ulivyombeba yule. Anayetaka kufa kifo kibaya apende kuchunguza watu, afuatilie aibu za watu, afedheheshe watu, aumize roho watu. Huyo wallahi alazim, kama hakutubia na kuwaomba msamaha wale watu wote aliowafedhehesha, aliyowakosea, aliyowavunjia heshima zao, wallahi alazim, huko aendako akhera habari zake ni mbaya sana. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna, kwani hakika baadhi za dhanna, yani dhanna zilizo mbaya, ni madhambi matupu. Wala msichunguzane, wala msifuatane fuatane, wala msichimbane, wala msifuatilie aibu za wenzenu. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kusengenya tunajua nini maana kusengenya? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, tadruna mal ghiba? Je, mnajua maana ya kusengenya? Mnajua maana ya kusengenya? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua, ndio wajuao zaidi. Mtume akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, kusengenya ni kumtaja mtu vibaya, kumtaja mtu kwa ubaya, kumtaja mtu kwa kitu asichokipenda. Huko ndiko kusengenya. Ni wangapi wakiketi peke yao jobless au sijui wapi au wapi, wakawa wanazungumza, alafu akawa anamzungumzia ndugu yake vizuri? Wangapi? 90% tukiwa peke yetu tunawasagia watu. Kusagia mnajua, tunawaponda, tunawazungumza vibaya. Tukikutana, alhabib alhabib, wambusu mkono, si ndio unafiki huo? Hapo nyuma umetoka kumtaja vibaya, alafu ukimwona Unaonyesha kwamba ni habibu wako, unampenda. Masahaba akasema, raaita in kana fi akhi ma aqul, ya Rasulullah, ikiwa tumeketi peke yetu namzungumzia ndugu yangu ambaye hayupo, lakini vitu ninavyovizungumzia anavyo, siongezi chumvi wala sipunguzi chumvi, namzungumzia reality alivyo, ukweli ulivyo juu yake, nitakuwa nimemsengenya? Sijamzulia uongo, sijamsingizia, nasema yuko fulani, yuko kadha kadha, na ndivyo alivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fi akhika ma taqul, ikiwa utamzungumzia ndugu yako asiyekuwepo, ukamzungumzia tabia zake, mwenendo wake, mambo yake, ili hali hayupo, alafu ukapatia, hujaongeza chumvi, hujapunguza chumvi, faqad ightabta, bila shaka umemsengenya. Mimi nasema haki, mimi nasema haki lillahi, fulani iko hivi. Mtume anasema hukumu yako ni msengenyaji, na msengenyaji mbele ya Allah ni kana kwamba amekula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Wa in kana fi akhika wa in lam yakun fi akhika ma taqul, ikiwa ndugu yako unayemsingizia, unayemzungumzia, ukamsingizia, ukamzulia uongo, ukampaka matope, ukampa sifa mbaya ambazo hana, Mtume anasema faqad bahatta, hakika umemfedhehesha. Wa kilahuma mur, na vyote viwili ni vibaya. Sasa msikilize Allah anasemaje, wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, anapenda mmoja wenu kwenda kukata nyama ya ndugu yake wa damu ambaye kashafariki, alafu akaila ile nyama? Fakarihtumuh, hilo bila ya shaka ya kwenda kufufua maiti ya ndugu yako wa damu kisha ukakata nyama yake kisha ukaila, hilo bila ya shaka hamlitaki, linawachukiza. Basi kusengenya Waislamu wenzenu pia liwachukize, na mkiwasengenya hukumu yenu mmekula nyama ya ndugu zenu waliokufa. Kuna watu kila siku mbele ya Allah wanahesabiwa, wanaenda makaburini kufufua maiti ya ndugu zao na wanakula nyama ndugu zao waliokusha fariki. Kwa yapi? Kwa sababu zipi? Kwa sababu wao ni qila waqala, ni maneno kwenda mbele. Ndugu zangu, siku moja jeneza likapitishwa mbele ya Mtume Muhammad, na akiona jeneza alikuwa akisimama. Hata jeneza la Myahudi alipoliona akasimama. Akapitishwa maiti, Mtume akasimama, masahaba akasimama naye. Watu wakasema, ya khair, ya khair nas, hadha ya khair wahid, ni mtu mwema, subhanallah, fulani kafa, hamna kama yeye. Mtume kasema wajabat, imemwajibikia, amekwisha ipata huyo. Masahaba kashangaa, nini? Siku ya pili napitishwa jeneza, kila mtu asema afadhali, alhamdulillah, fadhali kafa, alhamdulillah. Mtume akawasikia akasema wajabat, imemwajibikia, ameshaipata huyo. Wakasema ya Rasulullah, jana Lilipitishwa jeneza, walioketi na wewe wote wanamlilia, mtu mwema, mtu mzuri, hamna kama yeye. Mtaa wote wasikitika, fulani kafa, kwa uzuri wake na uwema wake, ihtiramu yake kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa kina mama, kwa wagonjwa, kwa watu wote. Umesema wajabat, imemwajibikia, amekwisha ipata huyo. Alafu leo anapitishwa mtu, watu wanamzungumzia vibaya. Afadhali nani anapenda hapa siku yake akiondoka watu wanacheka, alhamdulillah, arahtana minhu ya Rab, twakushukuru ya Rabbi, umetupumzisha sisi ya Rab. Nani anapenda watu waiseme jeneza lako? Nani? Wallahi asimame hapa. Kama hupendi, badilisha tabia zako. Wajabat, imemwajibikia nini ya Rasulullah? Akasema al-awwal, wa kwanza, mmemtaja kwa uzuri, mmemtolea ushuhuda, mkamzungumzia, kila mmoja anamlilia shahidi kwa uwema wake, uchamungu wake, akhlaq zake, adabu zake, ihtiram zake. Nikasema wajabat, manake tayari amekwisha ipata janna ya Allah kabla ya hata mwili wake kuzikwa. Na Mtume Muhammad akisema umepata janna, umepata, hujapata? Umepata. Na wa pili mmemtaja vibaya, wote mnamsikitikia, wote mnamlalamikia, wote mnasema afadhali. Wajabat, amekwisha ipata moto huyo. Antum shuhadau llahi fil ard, nyinyi ndio mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Subhanallah. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliye maiti? Fakarihtumu, hilo mnalichukia, linawachukiza, hamkubali kwenda kufufua miili ya ndugu zenu maiti, kisha mkakata nyama zao na mkala. Basi vivyo hivyo mchukie kusengenya watu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah anasema wattaqullah, na mcheni Allah, mwogopeni Allah, inna Allaha tawwabun rahim, na hakika ya Allah ni mwingi wa kupokea tauba zenu na mwingi wa kurahamu. Rahim kweli kweli, mwingi wa huruma. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, aya ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msidharauliane, msiitane kwa majina mabaya, msitukanane. Aya ya pili, enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhanna, wala msichunguzane, msifuatane fuatane. Hakuna hata mmoja hapa aliyokamilika, kuanzia mimi ninaizungumza mpaka wewe unanisikiliza. Sote tuna mapungufu, sote ni aibu tupu, lau Allah asingetustiri. Wala msisengenyane. Aya ya tatu, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana Na mwanaume na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekujalieni mkawa mataifa mbalimbali, raia mbalimbali, makabila mbalimbali, koo mbalimbali, lengo kuu ili mpate kujuana tu. Na leo nyinyi ni mashahidi, Kiswahili ninachokizungumza mtu yoyote ambaye hanijui akisikia anajua mimi natoka wapi. Wapi? Tanzania, sio? Nyinyi mnatuita wa TZ, sio? Unajua kabisa. Akizungumza Sheikh Abu Hamza unajua Mombasa hiyo. Akizungumza Sheikh mwingine, Sheikh Ahmad Msallam, katika masheikh ambao walikuwa nawapenda sana, akizungumza wajua anatoka wapi? Unajua mtu wa visiwani huyu. Maneno mengine mpaka mimi nitege masikio hapa nini, mengi yananipita. Si ndivyo jamani eh? Ndivyo Allah alivyotuumba, lengo tujuane tu, hakuna kingine. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ndugu zangu Waislamu, dunia hii ni mapito. Ad-dunya daru mamar wal akhiratu daru maqar. Dunia ni nyumba ya mapito na akhera ndio nyumba ya kudumu. Mwenye akili hawezi kuharibu future kwa kitu cha mapito. Mwenye akili hawezi kuharibu akhera yake yenye kudumu kwa dunia hii ya mapito. Sisi Tanzania tuna msemo, tunasema hivi: usiache mbachao kwa msala upitao. Nadhani tumechukua kwenu visiwani, sio? Nawaambia vijana wenzangu, usiache mbachao kwa msala upitao. Msala upitao ni akhera na mbachao ni msala mpitao ni dunia na mbachao ni akhera. Uthman ibn Affan, mnamjua? Mnamjua? Semeni radhiyallahu anhu. Ni sahaba wangapi katika wale top 4 wa masahaba makhulafa ar-rashidun? Alikuwa ni watatu. Ulama usira wa tarikh wanasema hakuna mwanaume duniani aliyeoa wasichana wawili wa Mtume isipokuwa Uthman bin Affan. Hata Musa alayhi salam kaoa mtoto wa Shuaib, sio mmoja tu. Uthman kaozeshwa Ruqayya, hakuchukua muda kafariki Mtume akampa mwingine, akampa Zainab. Watoto wawili wa Mtume Muhammad, kwa jinsi Mtume alivyokuwa akimpenda. Wewe leo unampa mwanao mume, unampa bwana, kaishi naye, binti yako akafariki, waweza kumpa mdogo wake? Waweza kumpa? Mtihani kidogo eh? Mtume akampa dadake, akafariki baada ya muda. Wamesema baadhi ya maulama, Mtume anamwambia ya Uthman, lau ningelikuwa na msichana watatu hajaolewa ningekuozesha. Yuko juu juu ya mimbar ya Ijumaa anamnyoshea kidole, Allahumma inni raditu an Uthman farda anhu ya Rab, mimi mja wako Muhammad nimemridhia Uthman na wewe mridhie. Kapata ridhaa za Allah na ridhaa za Mtume Muhammad. Uthman Mtume kampa bishara utakufa shahidi. Uthman yuko hai, anajua ataingia janna. Nani ana uhakika hapa kama ataingia janna?
Subutu, yupo. Sasa kama hapo ulipo hujui mustakbali wako nini, kesho itakuwaje, leo ukifa Allah yuko radhi na wewe, hayuko radhi na hujui, jeuri ya nini? Uthman anakwenda makaburini kuzika. Mnajua mwana ndani? Mnajua mwana ndani? Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mshairi anasema laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa, mgeni hasa si mgeni anayetoka Sham akaenda Yaman au akaenda huku akaenda kule. Huyu si mgeni. Mgeni wa uhakika ni yule ambaye kwa mara ya kwanza anavishwa sanda na anawekwa mwanandani. Sote sisi kwa siku tutavuliwa nguo zote hizi. Kama kijana mashallah ndo yo ya majinzi, ma t-shirt yo ya zote zinabaki. Utavalishwa mashati, mashuka mawili meupe. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Na utaambiwa umenijia kama nilivyokuumba. Sote tumetoka kwa Allah tukiwa hatuna nguo, tuko uchi, na tutaondoka hali ya kuwa hatuna chochote. Uthman ana garantia kwenda peponi, lakini akichungulia mwanandani, Sheikh, unalazwa upande mmoja tu, haina kugeuka kulia wala kushoto, na siku ukigeuka paragumu limepigwa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah anamwambia Israfil, piga sasa paragumu. Anapiga paragumu, tutasimama sote, tutafufuliwa kutoka katika makaburi yetu. Uthman akishuhudia mwanandani alikuwa anazimia. Sisi leo makaburini tunakanyaga makaburi, story kama kawa, story kama kawa. Mwajua kama kawa, kama kawaida, ndo kama kawa. Na sahaba akiona mwana ndani kwamba na mimi iko siku nitalazwa hivi ubavu wa kulia, anazimia. Ya Uthman, wewe ni sahaba mkubwa, ushapata bishara ya janna, wewe ni mtu wa Qur'an, unasoma ayatul adhab, ayatul nar, ayatul rahma, hauzimii, unazimia kwa sababu ya mwana ndani. Anasema liannani sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazil al-akhirah. Nimepata kumsikia Bwana Mtume akisema kituo cha kwanza cha akhera ni kaburi. Alqabru amma rawdhatun min riyadhil janna am hufratun min hufarin niran. Kaburi ndugu zangu ni moja kati ya mawili, ama iwe kwako bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa shimo ya jahannam, wal iyadhu billah. Itengeneze kaburi lako mapema hapa duniani. Undugu wa Kiislamu tuuchunge sana. Kipi kimenileta hapa mimi leo kwenu? Kipi? Na Kiswahili kigumu ninachokizungumza pengine hamjanielewa vizuri. Kipi kimenileta hapa leo mimi? Undugu katika Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Nahitimisha kwa hadithi mbili. Hadithi ya Usama ibn Zaid katika Sahihu al-Bukhari, nitaisema kwa Kiswahili isipokuwa sehemu ndogo. Usama ibn Zaid alikuwa kipenzi cha Mtume Muhammad, hibbu Rasulillah. Hata masahaba wakitaka kitu wanamtuma yeye, nenda kwa Mtume kamwambia hivi. Mtume kamlea, kalelewa ndani ya nyumba ya Mtume. Na sahaba mmoja wa Kiansar katika watu wa Madina Wakiwa wanatembea zao wamekutana na sahaba mwingine. Sahaba yule walikuwa wakimtuhumu kwamba ni munafiq, alikuwa akivujisha siri za masahaba kuwapelekea makafiri, walikuwa wakimtuhumu. Wakasema leo tumekuona face to face, ama zako ama zetu. Wakachomoa mikuki wakamkimbiza Usama na mwenzake, wanamkimbiza Muislamu mwenzao. Wamemkimbiza mpaka yule akachoka, akadondoka chali kabisa. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akasema, katamka neno zito sana, karejesha silaha akasema wallahi simgusi tena maadama akasema la ilaha illa Allah. Yule sahaba akasema amna, anazuga huyu. Kuzuga mnajua? Eh? Eh? Anajifanya. Kujifanya mnajua? Ana act. Hajasema la ilaha illa Allah kwa dhati, ana akti ili tusimuue. Yule sahaba akachomoa mkuki kampachika katikati ya moyo. Habari imeenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Afwan, Usama ndio aliyemuua. Ile sahaba akasema maadama akasema la ilaha illa Allah, nimefanya vice versa, eh? Akasema maadama akasema la ilaha illa Allah, yule sahaba wa Ansar simgusi mimi. Usama damu inachemka, akasema hapana, huyu anazuga, anatuektia huyu, anaekti, muongo, mnafiki huyu, mimi nammaliza. Usama akampachika mkuki. Kesi ikaenda kwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kumpenda Usama, Mtume alibadilika, uso ulibadilika, macho yakawa mekundu, akamwambia aqataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, we Usama umemkata roho, umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Usama anasema qalaha khawfan min almaut, ni munafiki ya Rasulullah, kasema kwa kuogopa kufa, muongo. Mtume anamwambia qataltahu wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah. Akarejea tena mara ya pili, umemuua huku anasema la ilaha illa Allah. Akasema qalaha nifaqan, amesema kwa unafiq, haikutoka moyoni, imetoka wapi? Mdomoni. Ni mnafiki huyu, amemuua fulani na fulani na fulani, na mimi nimemmaliza leo. Mtume akasema ma ashaqaqta qalba, ashaqaqta qalba, umepasua moyo wake wewe hadi ukajua hajatamka kwa dhati la ilaha illa Allah, ana akti, anajifanyisha. Umepasua moyo wake, umejuaje wewe? Madha taqulu yawma alqiyamati idha jaatka la ilaha illa Allah, wewe Usama, la ilaha illa Allah itakuburuza kotini, itakuleta katika koti kuu ya Allah, mahakama kuu ya Allah. Itakapokuleta utasema nini wewe? Usama anasema nimehisi amali zangu zote katika Uislamu nimebatilisha siku hiyo, nimetamani ningekufa hapo hapo na mimi. Kwa nini? Undugu wetu sisi umeunganishwa na la ilaha illa Allah, ni udugu ulio imara, jiwe lake la msingi, foundation iko mbinguni. Kama ni mti, shina lake liko mbinguni, matawi ndio yako ardhini. Hadithi ya pili, na kwa kumalizia, na time imeshakuwa kubwa, hadithi ya Abu Huraira katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 54. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, Hamtoingia janna, hamtoingia peponi mpaka muamini, muwe waumini kamili wenye imani kamili. Wala tu'minu, wala hamtoamini, imani zenu haiwezi kukamilika hatta tahabu, mpaka mupendane. Bwana Mtume hapa anataja masharti mangapi? Masharti mangapi? Sharti la kuingia peponi ni kufanyaje? Ni kuamini, sawa? Alafu sharti la kuamini ni nini? Kupendana. Waislamu wa zama hizi tunapendana au tunachukiana? Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu wenzake, huyo imani yake iko chini sana, na mwenye imani ambayo iko chini sana hawezi kuingia peponi. Kama tunahitaji pepo ya Allah, tuhakikishe tuna boost imani zetu zinakuwa juu. Miongoni mwa mambo yatakayofanya imani zetu kuwa juu, taat mbalimbali, ibadat mbalimbali, khairat mbalimbali, lakini pia kumpenda Muislamu mwenzako. Mtume amekataza Muislamu kumchukia Muislamu mwenzake, anasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Sisi leo maneno ya Mtume anasema tusichukiane, kama vile tunamfanyia Mtume kusudi tunachukiana. Anasema mupendane, sisi tunamwambia Muhammad sisi hatupendani. Unamkomoa Mtume, unajikomoa mwenyewe, unajikomoa mwenyewe tu. Waislamu, huu ndio ujumbe wangu kama muhadhara wangu wa kwanza ndani ya kisiwa hiki cha Kizingitini, kisiwa cha mashekh, kisiwa cha maulama, mauliya, kisiwa cha Waislamu kwa 100%. Hakuna undugu ulio bora, ulio imara, ulio muhimu kama undugu katika Uislamu, kwa sababu Allah ndio aliunganisha undugu huu. Sasa usije ukavunja kile ambacho Allah amekiunganisha, ni laana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninaomba jambo moja, Imam, naomba jambo moja, ruhusa niombe. Watanzania sisi lugha zetu za kuomba, msistuke mkasema naomba pesa, eh? Si mnajua eh? Hata Sheikh Abu Hamza siku nyingine anichomekea mimi, anasema jamani, hawa Watanzania hawa kila Sheikh Kishki hao wamezidi sana. Hata mtu akitaka kumwacha mke wake anamwambia mke wangu naomba nikuache. Si tumezoea hivyo, hata ukienda dukani unatoa pesa basi naomba maji. Lakini nyinyi kidogo lugha zenu ngumu nyinyi. Lugha ngumu kidogo, eh? Unasema nini? Leta. Leta hiyo. Sisi tunasema naomba. Kwa mimi naomba kitu. Na ombi moja mtanikubalia? Kweli? Hebu nataka nione wale watakaonikubalia wafanye mkono juu niwaone. Allahu akbar, Allahu akbar. Tusimame sote. Ndio ombi langu. Tumesimama? Geuka kuliani kwako, ndugu yako aliyekuwa kuliani kwako muhag, mwambie nakupenda kwa ajili ya Allah. Takbir. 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 Ya, tayari mshahagiana. Takbir. Tuketi. Allah awabariki sana. Allah kama alivyotukutanisha katika nyumba yake hii, hivi tukue pamoja, atukutanishe katika pepo ya Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wazazi wetu na vizazi vyetu na familia zetu na jamii almuslimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير.
اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكرك يا شيخنا على ما قدمت لنا، وسنكون يقظا نرد كل سوء يراد بنا حتى تبقى على رونقنا وجمالنا إن شاء الله. Hatuna zaidi, tumesikiza mengi kwa shekhe wetu, tukushukuru kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asimshukuru mwanadamu ndani wake na Allah pia hamshukuru. Kwa hivyo tukushukuru, na ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea, yoyote ambaye atawafanyia ya ukarimu basi mwafana nyinyi fakafiuhu, na nyinyi munlipie ya ukarimu. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, mkitopata ya kumlipa, fad'u lahu, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi inshallah kwa msafara huu mwema kwa shekhe wetu Nurdin Kishki na msafara wote kwa jumla inshallah, kwa sababu wameata familia zao, wameata wasaili zao, kila kitu, wamekuja mpaka kwetu Kizingitini na tumesikia mazuri kutoka kwa shekhe, na inshallah ratiba yake kijaliwa atakuwa na hutuba hapa katika msikiti wa Ijumaa mkubwa, kisha inshallah pia kijaliwa atakuwa na muhadhara Chundwa kesho kutwa Ijumamosi, atakuwa na muhadhara hapa wakina mama usubuhi Jumamosi. Inshallah usiku wake atakuwa na muhadhara Rasfaza Rasini kwa jina lingine inshallah. Kwa hiyo inshallah tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi dhallil lana as-si'aba, Allahumma dhallil lana as-si'aba wa yassir lana al-asbaba waftah lana al-abwaba wa adkhil fi qulubina al-bahjata was-surur ya rabbal alamin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده معيدا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kidogo mmekosea katiti. Kwa upande wetu wa kulia kuna mashekhe wetu wa kongwe, lazima tu watarifu kidogo, isiwe nkungiwa tu, itakuwa si vizuri ikiwa hatutowajulisha wageni wetu. Kwa upande wangu wa kulia kuna shekhe wetu mkongwe tangu na mashekhe wa zamani kina Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, kina Ustadh Muhammad Sharif, kuna ustadhi wetu mudiri wetu Sheikh Uthman Suleiman, huyo hapa amekuja kuhudhuria darasa yako Sheikh. Upande wangu wa pili alikuwa kuna Sheikh nadhani ameenda kujisaidia, mudiri wetu kadhalika wa Markaz al-Hanifia ambaye ni khirij al-Madina, ametakhasas wa hadithi, Sheikh Hassan Umar, nadhani ameenda kujisaidia. Na inshallah sisi watu wa Kizingitini tumjua maarufu kwetu sisi, amefuata katika msafara. Ingekuwa angependa sana ausalimie, lakini muda umekuwa mfupi. Kuna Sheikh Abu Hamza maarufu, kila wakati alikuwa akija hapa kwa sababu akisomesha Patundwa na mashekhe wetu, na leo pia naye alifuata msafara huko huu hapa inshallah. Na wote walohudhuria katika muhadhara huu inshallah Mwenyezi Mungu awajazi kila la khairi. Tuwaomba kama sisi watu wa Kizingitini inshallah katika swala hii ya Isha iendeshwe kadhalika na shekhe wetu Nurdin Kishki inshallah.